Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote hapa pamoja na Tiffah.
Mama Simba.
Ah, bibi na mtoto, bibi na mjukuu.
Bibi na mtoto. Sio mbaya lakini bibi na pacha wake.
Bibi na pacha wake bwana.
Sawa sawa.
Hapa bwana ndo kafanana Mama Dangote kabisa bwana. Mama Dangote naye akipiga ushungi anafanana kabisa na kaka katoto mwanzo mpaka mwisho.
Ni mtoto mimi kuna mtu kunishawishi anafana Mama Dangote. Inachukua muda mrefu sana. Lakini akiniambia anafana Zari na Diamond huwa natiki haraka sana. Nasema yes of course.
Anafanana Mama Dangote. Mama Dangote anasema pacha yake huyo.
Yaani mimi kwa upande wangu nikimwangalia namuonaga Tiffah anafana mama yake, anafana baba yake. Hapo kidogo nakubali. Lakini Mama Dangote najaribu kuivuta sura Mama Dangote na huyu mtoto kuoanisha, naona mambo yanakataa.
Wewe hujui kufananisha.
Mama Dangote alibahatika tu kupata kufanana na mjukuu wake wa Kenya ambaye ni NJ Mwanya tu, lakini kwenye sura hamna.
Kuona mfananisha mwanya.
Yani Mwanya tu ndo alifanana na mjukuu wake NJ. Lakini wengine yani Mama Dangote anatumia mkono wa kushoto kama anavyotumia Rom Jones mkono wa kushoto. Lakini huku tena kwa mtoto wake wa ukweli wanatumia yeye mikono ya kawaida, yani ile mikono ya kulia. Yani alikuwa anachukua chukua huku ndugu kwa ndugu tofauti tofauti. Mama Dangote.
Mama Dangote kamposti Latifa hapo katika mwonekano wake wa jana, na akaja akaandika Latifa, Latifa, Latifa binti Nasibu kichwa.
Kwa nini asingeandika yale majina yale aliyokuwa ameandika Zari the Boss Lady?
Hawezi.
Mzee Abdul hataki amsikie.
Andika Latifa binti Nasibu Abduli Jumaa Isaac.
Alikuwa anaogopa Jumaa, alikuwa anaogopa kusema akiandika hivi wanasema sio shamkataa, mbona kujipendekeza tena nini nini. Sio unajua wale wa Tanzania.
Ila kweli swala la kujiuliza eti mbona Zari amempost hapa akaandika Latifa binti Nasibu Abduli Jumaa Isaac
Amemposti Latifa. Lakini hapa kaandika Latifa binti Nasibu kichwa.
kichwa
Yaani ile ya baba kuweka Abduli babu Nyange.
au Nyange.
Muone imekuwa ni kazi.
Hata Nyange tu ingeleta kesi.
Ingekuwa kesi kubwa sana kama watu kuweka tu kichwa. Sasa ndo babake na Diamond Nasibu anaitwa kichwa. Nasibu kichwa, sio? Haya mama, unajua unachenga, anachenga kutukanwa na watu wa Instagram.
Maisha ya kistaa ni magumu, maisha ya kistaa.
Bora kajitoa. Alafu siku hizi Uncle Shamte Instagram simuoni sana. Mpaka nakuwa napata wasiwasi kuna nini tena? Kwa sababu hata kule kwake kwenye page yake mara mwisho kuposti ni ile video ambayo alimposti Tiffah anamsalimia shikamoo babu, si ni nini, si nilikuwa namsalimia sijui.
Yaani uone wa nani?
Uncle Shamte ana post siku hizi yani.
Anaposti na Tiffah.
Ana post tu yani siku hizi ha post.
Posti zake.
Hata matangazo tu ya biashara hakuna. Si labda kuna sehemu watu wameenda hata nje ya nchi au wanaumwa mzee wa watu. Sikia haonekani kabisa. Yupo kimya.
Kwani mtu usipoposti unaumwa? Kama ulikuwa umeshazoeleka eti.
Hapo kwa sababu sio kawaida yako, watu wanakuwa na wasiwasi.
Okay.
Bora hata mtu haonekani akaunti yake haipo, lakini akaunti yake ipo lakini haposti. Wanajiuliza, alafu siku hizi tena hawamuoni kuna Mama Dangote. Kwanza kujiuliza, wanaanza kuona kuna nini tena jamani, au mzee kashapigwa bani kwanza kama siku ngapi, hataki tukuone, mazoea yamezidi sana.
Hamna, yuko vizuri. Queen Darleen hapa kaja kuweka emoji za makopakopa kama yote. Alafu huyu hapa anajiita Amina Abubakari akaja akasema naweza kukuuliza swali Queen Darleen, samahani lakini.
Kwa nataka ajibu niulize.
Hapa akaja akasema kwamba Queen Darleen, ila una shobo wewe, watu wanakuepuka ila wewe ukumi kujikomentisha.
Wanamuepuka nini? Wakina nani sasa?
Familia.
Hawa familia ya kina ya Mama Dangote hawamtaki, alafu yeye kila siku yupo. Hamna bwana, mwacheni, msimwandame. Bado
Kwa nani alisema kwamba Queen Darleen hatakiwi kwenye ile familia?
hakuna aliyesema, kwa sababu kama bosi mwenyewe
Kuna aliyesema kama wakina Juma Lokole wapo na sio watu wa pale, wakina Uchebe wapo na sio watu wa pale, wakina Zuchu wapo. Sema wenyewe wako katika ile collab. Hata huyu si yako ni msanii.
lakini bosi mwenyewe ambaye ni mmiliki wa vyote, ambao leo akisema kwamba mimi nauza Wasafi TV, Wasafi FM, kila kitu nini na WCB yote ni baki, ambaye ni Diamond mwenyewe ni Simba, anamtambua, alisema kwamba Queen Darleen atabaki kuwa dada yangu.
Yaani wewe umtambui lakini boss anamtambua.
Bosi. Kwa hata kama akisema akitokea Esma akawa anaonyesha onyesha nyodo nyodo, maana sitajua ni mambo, anamwangalia Simba ambaye katu connect wote hao.
Yeye anamwangalia Diamond. Na Diamond ndo anaelewa mchango wa Queen Darleen kwenye maisha yake.
Yao maana yake yenyewe mtaongea, lakini Simba ashampokea, asema Queen Darleen mimi nabaki na mheshimu kama dadangu, japokuwa hatuchangii chochote Kama si baba si mama, lakini anabaki kuwa kama dadangu kwa sababu toka zamani tunakuwa najua kama yule ni dadangu, kwa hiyo itakuwa hivyo. Kwa sababu akasema Diamond tulikuwa tunaenda mimi na Darini na dada yake kwenda kwa Mzee Abduli, anaambia nataka mmekuja kuniangalia kama nimekufa mlisi mali. Kwa hiyo anasema wote wawili pale, maana yake Diamond anajua mchango wa mimi na dada. Kwa hiyo tunaenda fuata hela kwa mzee. Mzee akamwambia hakuna cha hela hapa. Niko fresh, niko gado. Mkuja kuniangalia angalia hapa nimezidiwa mwanze mchote pesa.
Mzee Abduli anaonekana alikuwa mkorofi sana enzi za ujana wake.
Kwa mtata sana, alikuwa mtata sana. Sio wazee wale wa koloni koloni nini, alafu unakuta ana mwanamke ambaye anakuwa anampenda kwa kipindi hicho mwingine tofauti na hao ambao waloza nao. Anasema sasa wewe ndio utakuwa, wewe ndio kila kitu hapa.
Lakini mbona sasa hivi yuko fresh tu.
Ashakuwa mpole. Maisha aga yanatubadilisha watu. Yaani unaweza kupata pesa ukabadilika akili yako, ukawa mtu wa ovyo. Unaweza ukaishiwa pesa pia akili ikabadilika. Yaani pesa inakubadilisha kwa positive na negative pia. Unaweza kupata pesa ukabadilika au kukosa pesa na ukabadilika, ukajifunza, kumbe nilikuwa naishi na roho ya kinyama hivi, ngoja nijifunze kuishi na watu. Kwa sababu huna pesa kwa kipindi hicho.
Huyo mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba dada T kapendeza, mashallah. Kwa sababu kwamba jamani kamekuwa haka kadada. Unasema yani katoto asivi wanakitaka mdada.
Kadada sika mtoto ka kike. Miaka 6 lakini jamani msifikie hata miaka 15 huyo. 6. Jamani 6 kafikisha tena juzi. Kwa hiyo msianze kuongea kamependeza katoto haka. Kwanza
Na matamanio.
kupost mtu anaweka status anakawishi ana jioni njema mjia.
Mbavu kabisa.
Katoto akajui chochote maskini wa Mungu. Miaka 6, 6 yani 1 mpaka 6. Yani ndio kwanza kameanza mkono wa pili kuelekea kwenye 10. Kana kidole cha kwanza pale kwenye mkono wa pili.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba du watu wanakuwa jamani.
Kanaenda speed. Hiyo picha kanaonekana kakubwa. Yaani hiyo picha ndio nakwambia hata kuna watu wengine wenye akili za kikuzi wanasema hii picha ya wapi? Mtoto wa Diamond. Wewe wewe. Mtoto wa Diamond huyu mbona mkubwa sana hivi? Mtoto bado mdogo huyo.
Inasema kwamba this kid is growing. Kwa sababu kwamba mwacheni mtoto wetu bwana, tunampenda. Kwa sababu kwamba mashallah amekuwa. Kwa sababu kwamba jamani amekuwa. Kwa sababu kwamba kuna majina umeyakata, mfano Abdul. Sijui kwa nini hujaweka mama.
Kwa sababu
Kwa nini hujaweka?
linaweza kuleta ukakasi. Watu wakamwanza kumwandama. Bora tu ibaki Nasibu kichwa.
Huyo mwingine sasa kwamba mashallah, kwa sababu kwamba mke wangu huyo.
Kwa baadaye. Mungu atusaidie. Yote yanawezekana. Na sisi tutatoa baraka. Endapo tu mtoto ataridhia kuolewa na wewe.
Bwana huyo mwingine sasa kwamba mashallah binti Nasibu, kwa sababu kwamba mcute, kwa sababu kwamba mashallah, kuna kwa sababu kwamba mtoto amekuwa Nyange family beautiful. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.